Naomba waje basi wazazi wawatambue, angalau itasaidia kuwatia moyo, au sio wazazi jamani? Kama wapo tuwatambue. Naomba niwasome tena. Gladness Charles Kazinduki, Elizabeth Frank Joni, Hairat Saidi Mlawa, Silas Ali Shabo, Junior Vincent Joni, Asnat Riziki Shabani, Naomi Crispin Nkana, Faraja Mbele Vincent, Faudhia Salum Matope na Aisha Hassan Mpulaki. Mbona siwaone?
Wapigie makofi kwa ushindi huo. Au ni darasa la chekechea 10 bora. Mmoja huyu hapo. Ehe.
Anaitwa nani?
Piga hapa, pita hapa mwanangu, ndio maisha yanaanza hivyo hivyo, tunakupa mkono wa kupongeza. Asante. Kwa hiyo ukisikia jina lako nakuja huku tunakupa mkono tutakukupongeza. Sawa watoto? Haya, asante.
Haya, tunaingia darasa la kwanza. Darasa la kwanza waliofanya mtihani walikuwa 485, wavulana 237, wasichana 248. Waliofanya mtihani ni wote 485, waliofaulu ni 294, ambao ufaulu kwa asilimia ni asilimia 61. Hakuna ambaye hakufanya mtihani. Katika hawa naomba tuwatambue wanafunzi 12 ambao walijitahidi sana zaidi ya wenzao. Wa kwanza ni Hawa Isa Ibrahim.
Makofi akitajwa.
Hawa Isa Ibrahim. Wa pili ni Junior Allen Elihuruma.
Ukisikia jina unakuja moja kwa moja huku.
Wa tatu ni Anastasia Thomas Marco. Wa nne ni Islam Suleiman Mbaruku. Wa tano Nadia Hamisi Mchia.
Wape njia wape.
Wa sita Bushra Siraji Adamu. Wa saba Eme Enoch Kiwelu. Wa nane Walda Shabani Kautipe. Tini Mkwese. 11 Nahia Faridi Mohamedi. 12 Salehe Juma Magwira.
Hawa ndio 10 bora, wawili wamefungana hapo, watatu kwenye namba 10. Kama umetaja jina lako, pita haraka njoo tukupongeze mtoto. Kidogo kidogo hivyo. Mwisho utafika mbali mwanangu. Wapigie makofi hawa. Huyo mmoja amefika, wengine hatujawaona. Wako wapi? Tumekaa hapa kwa ajili ya jambo hilo hasa. Haya, twende darasa linalofuata.
Darasa la pili waliosajiliwa ni wanafunzi 372, wavulana 196, wasichana 176. Waliofanya mtihani ni hao 372, waliofaulu ni 306 ambao kwa asilimia ni asilimia 83. Hakuna ambaye hakufanya mtihani. Katika hao wanafunzi 372 tuna wanafunzi 10 bora ambao tukiwasoma nitaomba wasogee hapa. Harubu Hamza Pazi.
Makofi. Karibu Harubu, fanya haraka, ruka juu, weka njia hapo.
Brian Riziki Ngoyoma, Shadia Majidi Hamidi.
Piga makofi nyinyi watoto, shangilia na wewe mtihani ujao.
Leonard Subra, Awadhi Abdalla Hamza, Ayubu Nura Hija, Fatihia Twahili Muhibu, Zahra Abdalla Mindu, Irene Celestini Bundala.
Ukisoma pitia hapa, weka njia.
Na Miraji Abdalla Saidi.
Kama umesikia jina lako pita hapa, pita hapa. Nimekwambia ukae kitako, sio kusimama. Kaa chini. Kaa chini wewe mtoto. Kaa kitako. Sio unachuchumaa. Kaa kabisa. Ehe, hapa weka njia hapa, nataka upite. Nenda mkakae mle katikati. Nini hapa?
Darasa la tatu waliosajiliwa ni wanafunzi 480, wasichana ni 274, wasichana 206. Waliofanya mtihani ni 458, waliofaulu ni 398, ambao kwa asilimia ni asilimia 87. Katika hao darasa la tatu wanafunzi 10 bora ni Mageni Siraji Masanga wa kwanza, wa pili ni Bagusho, wa nne ni Mariam Ali Hamisi, wa tano Fatuma Abdalla Saidi, wa sita Jocelyn Kenneth Basira, wa saba Samira Abdurazak Mohamedi, wa nane Ibtisam Abubakari Mlawa, wa tisa ni Alphonse Leonard Martini na wa 10 ni Evans Edius Kashiebo.
Haya, makofi kwa wingi. Pigie makofi Ibtisam, huyu anakuja. Safi sana mwanangu.
Darasa la nne idadi ya wanafunzi ambao wamesajiliwa ni 292, waliofanya mtihani ni 291, waliofaulu ni 248, ambao kwa asilimia ni asilimia 85 waliofaulu. Na katika darasa la nne tuna wanafunzi 10 bora ambao wa kwanza ni Giovanni Isaac Meza,
Makofi jamani.
wa pili ni Amani Elia Serejio, wa tatu ni Alkamar Ramadhani Maulidi, wa nne ni Obeti Nelson Obeti, wa sita ni Ahmed Samir Salum, wa saba ni Amina Halidi Kilama, wa nane ni Shemsa Seif Yahaya, wa tisa ni Abdurazaki Twaha Kimbanga na wa 10 ni Abdi Juma Ali.
Asante, wapigie makofi hao. Darasa la ngapi? La nne. Piga makofi ya nguvu. Ehe.
Darasa la tano idadi ya wanafunzi waliosajiliwa ni 336, ambao katika hao wavulana ni 158, wasichana ni 178, waliofanya mtihani ni 500. Na katika hawa wanafunzi 10 bora ni Nadia Athumani Kilo, wa pili ni
Makofi.
Chausiku Maneno Chananie, wa tatu ni Jonathan Mwita Lusiaga, wa nne ni Wilson Luka Ramadhani Kisebengo, wa saba ni Ismail Abdalla Hamisi, wa nane ni Raymond Bahati Chaule, wa tisa ni Abdalla Abasi Hanafi na wa 10 ni Rajabu Hassani Kibesame.
Haya, wapigie makofi. Haya, twende sasa inayofuata.
Darasa la sita idadi ya wanafunzi waliosajiliwa ni 247, wavulana ni 111 na wasichana ni 136, waliofanya ni 237, waliofaulu ni 178, ambapo asilimia ni asilimia 76. Katika darasa la sita wanafunzi 10 bora, wa kwanza ni Prince Gustave Meshak,
Pigie makofi. Ukisikia jina lako unakuja haraka.
wa pili ni Hussein Naziru Rubai, wa tatu ni Benedicto Festo Sichone,
Kama upo fanya haraka Rubai.
wa nne ni Idrisa Selemani Kisatu, wa tano Princess Tryphon Alfred.
Makofi jamani. Huyo ndio princess huyo. Amefungana na mwenzake yuko wapi?
Haya, tunakwenda kwa darasa la saba.
Darasa la saba,
Waliosajiliwa ni 267. Kati yao wasichana ni 100, wavulana ni 125 na wasichana ni 142. Waliofanya mtihani ni 229. Waliofaulu ni 189 ambao kwa asilimia ni asilimia 83. Katika hao wanafunzi wa darasa la saba tuna wanafunzi 10 bora. Wa kwanza ni Jeune Samuel Mwamkinga, wa pili ni Yasinta Elias Omari Shindo.
hao wote hawapo. Kuna wengine wameenda kwenye mashindano kule Mbagala kule, kuna gari limewachukua muda sio mrefu hapa, wao wala saba, wale ambao wanafanya vizuri zaidi. Asante,
Samahani, kuna kabla ya mkutano kuanza rasmi, Mwalimu Makanga ambaye kwa sasa ni MC alitoa taarifa ya upatikanaji wa ripoti. Naomba nifanye marekebisho kidogo kwa wazazi ambao watachukua ripoti, ni mwongozo kwa ajili ya walimu ambao watawafuata ili kwenda kupata ripoti za watoto wetu. Kwa mwalimu wa awali, wanafunzi wa awali, samahani, nitaomba muone Mwalimu George ambaye ndio huyu anayepiga picha wazazi wa wanafunzi wa darasa la awali. Darasa la kwanza mtamuona Mwalimu Kiloko, kama yupo karibu naomba asimame aonekane. Darasa la pili mtaomba muone Mwalimu Nasoro. Darasa la tatu mtaomba muone Mwalimu Salim. Darasa la nne mtaomba muone Mwalimu Josephat. Darasa la tano Mwalimu Mwasa. Darasa la sita Mwalimu Chavila. Asanteni.
asante. Sasa tunarudisha maiki kwa MC, lakini kabla ya MC hajaanza, kuna mwanafunzi wa darasa la nne anaitwa Furaha Nila, anaomba aende pale ofisini, kuna mzazi wake anamhitaji, kuna dharura. Furaha Nila darasa la nne aende pale ofisini sasa hivi, kuna mzazi wake pale anatakiwa mara moja. Na MC, kinachofuata ratiba unayo. Mwenyekiti wa serikali ya Mikwambe ambaye anatakiwa tupe neno kwa ufupi, kwa kuwa hayupo, awakilishwe na mwenyekiti wa serikali ya Ponde. Naomba MC mkaribishe.
Maalum. Kwa hiyo mwenyekiti wa mtaa wa Ponde, kwa sababu wote mnafanya kazi katika taaluma moja, basi karibu uweze kutoa neno fupi kwa niaba ya mwenyekiti wa mtaa wa Mikwambe. Karibu.
Asante. Mikwambe hoye! Nimejaribu kutii wito huu kwa mara yangu ya kwanza toka nimeanza kupata mamlaka haya ya serikali ya mtaa. Awali yote kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na amani, yeye ndio mwenye kutoa rehema zote wala kula hali katika harakati zote za kibinadamu. Pili ni ushukuru uongozi wa shule ya Mikwambe pamoja na kamati yake kwa ujumla, ukiwa uongozi wa serikali ya mtaa wa Mikwambe. Kwa fursa hii nilikuwa nimeomba nisiwe msemaji sana kwa sababu nadhani kuna mgeni rasmi. Kwa mahudhurio yangu lazima nitamke yafuatayo. Niwasisitize tu kwamba wazazi wenzangu kwamba elimu ndio msingi wa maisha,
Nisaidie kitu.
na hata malaika alijaribu kumsujudia Nabii Adam kwa maana kwamba elimu, ndipo alipoonekana ubora wake kwa kuwa na elimu.
Kupiga picha naenda kula.
Kwa hiyo msingi ndio msingi wa maisha, kuwa na elimu kwa kila mja. Niwaombeni tu wazazi wangu, wazazi wenzangu, tukishirikiana na walimu wa shule tujaribu kupambana na changamoto, kuwapa elimu vijana wetu kwa manufaa ya maisha yao na ya kwetu pia. MC na uongozi wa kamati ya shule, baada ya kuyazungumza haya nitakayeweza kuyazungumza hapa, nitaomba radhi niondoke, kwa sababu bado tuna vikao vya kampeni na ndio maarifa, lakini hali halisi ndio hiyo. Kuna mkutano wa kampeni Mama Samia Suluhu Hassan pale Mwembe Yanga. Kwa hiyo hata nami nikitoka hapa nitajeni nifanye wapi, niende kule. Kwa hiyo niwaombe tu wazazi wenzangu, tujitahidi ala kula hali vijana wetu kuwapa elimu hii kwa kupitia walimu wetu, tujenge mahusiano mazuri pamoja na walimu wetu, Tuwe concentrated katika kuwahimiza kuja shuleni. Kwa haya machache, ndugu zangu, nisiwapotezee muda kwa sababu tuko nje ya muda na wasilisha mada.
Sasa kinachofuata hapa ni risala kwa mgeni rasmi. Mwalimu mkuu ndiye atakayesoma hiyo risala. Mwalimu mkuu, karibu.
Mikwambe oye! Nimepewa nafasi ya kusoma risala fupi kwa mgeni rasmi ndugu Jerome Godwin, afisa elimu kata ya Toangoma. Naomba nianze kwa utangulizi. Ndugu mgeni rasmi, afisa elimu yetu kata ya Toangoma, ndugu wenye viti wa serikali za mitaa, mtaa wa Mikwambe, mtaa wa Vikunai, mtaa wa Mwapemba, Changanyikeni na Ponde, ndugu viongozi wote wa dini mbalimbali mliopo katika mkutano huu, ndugu wazazi wote wa wanafunzi wa shule yetu ya msingi Mikwambe, assalamu alaikum. Bwana Yesu apewe sifa. Tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote, kwa niaba ya kamati ya shule, naomba kuchukua nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia nafasi ya kuweza kukutanika mahali hapa. Pili, naomba kuchukua nafasi hii kuwashukuru wote mliohudhuria mkutano huu. Tunasema karibuni wote katika mkutano huu. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na wajumbe wote wa mkutano huu, shule yetu ya msingi ilianzishwa rasmi mnamo mwaka wa 1976 na kupewa namba ya usajili DS 0302/029. Tangu kuanzishwa kwa shule hii, walimu wakuu waliowahi kuiongoza shule hii hadi hivi sasa ni pamoja na Mwalimu Lugome mwaka 1976 hadi mwaka 1980. Kwa wale mliokuweko wakati ule mnakumbuka. Mwalimu Saidi Mzuka mwaka 1980 hadi mwaka 1981. Mwalimu Godfrey Shauri mwaka 1981, mwaka 1988 hadi mwaka 1994. Mwalimu Godfrey Semgoja mwaka wa 1994 hadi mwaka wa 2004. Mwalimu Clifford Likanti mwaka wa 2004 hadi mwaka wa 2006. Mwalimu Matthew Kasembe mwaka wa 2006 hadi mwaka wa 2010. Mwalimu Wasiatu Mohamedi mwaka 2010 hadi mwaka 2012, ambaye alipokelewa na Mwalimu Charles Kazinduki mwaka wa 2012, ambaye ndio mimi hadi hivi sasa. Kwa sasa shule hii ina jumla ya wanafunzi wa darasa la kwanza mpaka la saba 2529, na kwa sasa tuko walimu 43. Miongoni mwa walimu hawa wa kiume ni 7, wa kike ni 36. Uongozi wa shule kwa ujumla. Ndugu mgeni rasmi, wajumbe hai wa kamati ya shule kwa sasa ni ndugu Sulemani Mapinya ambaye ni mwenyekiti, ndugu Aisha Jumanne ambaye ni makamu mwenyekiti, Mwalimu Charles Rutayuga Kazinduki ambaye ni katibu, ndugu Prudence Kashama ambaye ni mjumbe kutoka serikali ya mtaa, Ndugu Ikinini Musili ni mjumbe kutoka serikali ya mtaa. Ndugu Baraka Tangaro ambaye ni mwalimu wa taaluma. Ndugu Baraka Swalehe, ukisikia jina lako nakuja huku tunakupa mkono kwa kukupongeza. Sawa watoto? Haya, asante.
Haya, tunaingia darasa la kwanza. Darasa la kwanza waliofanya mtihani walikuwa 485, wavulana 237, wasichana 248. Waliofanya mtihani ni wote 485, waliofaulu ni 294, ambao ufaulu kwa asilimia ni asilimia 61. Hakuna ambaye hakufanya mtihani. Katika hawa naomba tuwatambue wanafunzi 12 ambao walijitahidi sana zaidi ya wenzao. Wa kwanza ni Hawa Isa Ibrahim.
Makofi akitajwa.
Hawa Isa Ibrahim. Wa pili ni Junior Allen Elihuruma.
Ukisikia jina unakuja moja kwa moja huku.
Wa tatu ni Anastasia Thomas Marco. Wa nne ni Islam Suleiman Mbaruku. Wa tano Nadia Hamisi Mchia.
Wape njia wape.
Wa sita Bushra Siraji Adamu. Wa saba Eme Enoch Kiwelu. Wa nane Walda Shabani Kautipe Tini Mkwese. 11 Nahia Faridi Mohamedi. 12 Salehe Juma Magwira.
Hawa ndio 10 bora, wawili wamefungana hapo, watatu kwenye namba 10. Kama umetajwa jina lako, pita haraka njoo tukupongeze mtoto. Kidogo kidogo hivyo, mwisho utafika mbali mwanangu. Wapigie makofi hawa. Huyo mmoja amefika, wengine hatujawaona. Wako wapi? Tumekaa hapa kwa ajili ya jambo hilo hasa. Haya, twende darasa linalofuata, labda kidogo.
Darasa la pili waliosajiliwa ni wanafunzi 372, wavulana 196, wasichana 176. Waliofanya mtihani ni hao 372, waliofaulu ni 306 ambao kwa asilimia ni asilimia 83. Hakuna ambaye hakufanya mtihani. Katika hao wanafunzi 372 tuna wanafunzi 10 bora ambao tukiwasoma nitaomba wasogea. Harubu Hamza Fazi,
Makofi. Karibu Arubu, fanya haraka, ruka juu, weka njia hapo.
Brian Riziki Ngoyoma, Shadia Majidi Hamidi,
Piga makofi nyinyi watoto, shangilia na wewe mtihani ujao.
Lloyd Leonard Subra, Awadhi Abdalla Hamza, Ayubu Nura Hija,
Funga mshike.
Fatihia Twahili Muhibu, Zahra Abdalla Mindu, Irene Celestini Bundala
Ukisoma pitia hapa, weka njia hapa.
na Miraji Abdalla Saidi.
Kama umesikia jina lako, pita hapa, pita hapa. Nimekwambia ukae kitako, sio kusimama. Kaa chini. Kaa chini wewe mtoto, kaa kitako. Sio unachuchumaa. Kaa kabisa. Ehe, hapa weka njia hapa, nataka upite. Nenda mkakae mle katikati. Nini hapa toka.
Darasa la tatu waliosajiliwa ni wanafunzi 480, wasichana 274, wasichana 206. Waliofanya mtihani ni 458, waliofaulu ni 398 ambao kwa asilimia ni asilimia 87. Katika hao darasa la tatu wanafunzi 10 bora ni Mageni Siraji Masanga wa kwanza, wa pili ni Bagusho, wa nne ni Mariam Ali Hamisi, Wa tano Fatuma Abdalla Saidi. Wa sita Jocelyn Kenneth Basira. Wa saba Samira Abdurazaki Mohamedi. Wa nane Ibtisam Abubakari Mlawa. Wa tisa ni Alphonse Leonard Martini na wa 10 ni Evans Edius Kashiebo.
Haya, makofi kwa wengi. Pigie makofi Ibtisamu, huyu anakuja. Safi sana mwanangu.
Darasa la nne, idadi ya wanafunzi ambao wamesajiliwa ni 292, waliofanya mtihani ni 291, waliofaulu ni 248, ambao kwa asilimia ni asilimia 85 waliofaulu. Na katika darasa la nne tuna wanafunzi 10 bora ambao wa kwanza ni Giovanni Isaac Meza,
Makofi jamani.
wa pili ni Amani Elia Serejio, wa tatu ni Alkamar Ramadhani Maulidi, wa nne ni Obeti Nelson Obeti, wa sita ni Ahmed Samir Salum, wa saba ni Amina Halidi Kilama, wa nane ni Shemsa Seif Yahaya, wa tisa ni Abdurazaki Twaha Kimbanga na wa 10 ni Abdi Juma Ali.
Asante, wapigie makofi hao. Darasa la ngapi? La nne. Piga makofi ya nguvu. Ehe.
Darasa la tano, idadi ya wanafunzi waliosajiliwa ni 336, ambao katika hao wavulana ni 158, wasichana ni 178, waliofanya mtihani ni 500. Na katika hawa wanafunzi 10 bora ni Nadia Athumani Kilo, wa pili ni
Makofi.
Chausiku Maneno Chananie, wa tatu ni Jonathan Mwita Lusiaga, wa nne ni Wilson Luka Ramadhani Kisebengo, wa saba ni Ismail Abdalla Hamisi, wa nane ni Raymond Bahati Chaule, wa tisa ni Abdalla Abasi Hanafi na wa 10 ni Rajabu Hassani Kibesame.
Haya, wapigie makofi. Haya, twende sasa inayofuata.
Darasa la sita, idadi ya wanafunzi waliosajiliwa ni 247, wavulana ni 111 na wasichana ni 136, waliofanya ni 237, waliofaulu ni 178 ambako asilimia ni asilimia 76. Katika darasa la sita wanafunzi 10 bora, wa kwanza ni Prince Gustave Meshak,
Pigie makofi. Ukisikia jina lako unakuja haraka.
wa pili ni Hussein Naziru Rubai, wa tatu ni Benedicto Festo Sichone,
Kama upo fanya haraka Rubai.
wa nne ni Idrisa Selemani Kisatu, wa tano Princess Tryphon Alfred.
Makofi jamani. Huyo ndio princess huyo. Amefungana na mwenzake yuko wapi?
Haya, tunakwenda kwa darasa la saba.
Darasa la saba.
Waliosajiliwa ni 267, kati yao wasichana ni 100, wavulana ni 125 na wasichana ni 142. Waliofanya mtihani ni 229, waliofaulu ni 189 ambao kwa asilimia ni asilimia 83. Katika hao wanafunzi wa darasa la saba tuna wanafunzi 10 bora. Wa kwanza ni Jeune Samuel Mwamkinga, wa pili ni Yasinta Elias Omari Shindo,
Hao wote hawapo. Kuna wengine wameenda kwenye mashindano kule Mbagala kule, kuna gari limewachukua muda sio mrefu hapa, wao wala saba, wale ambao wanafanya vizuri zaidi. Asante,
Samahani, kuna kabla ya mkutano kuanza rasmi, Mwalimu Makanga ambaye kwa sasa ni MC alitoa taarifa ya upatikanaji wa ripoti. Naomba nifanye marekebisho kidogo kwa wazazi ambao watachukua ripoti, mwongozo kwa ajili ya walimu ambao watawafuata ili kwenda kupata ripoti za watoto wetu. Kwa mwalimu wa awali, wanafunzi wa awali, samahani, nitaomba muone Mwalimu George ambaye ndio huyu anayepiga picha wazazi wa wanafunzi wa darasa la awali. Darasa la kwanza mtamuona Mwalimu Kiloko, kama yupo karibu naomba asimame aonekane, sio mwalimu. Darasa la pili nitaomba muone Mwalimu Nasoro. Darasa la tatu nitaomba muone Mwalimu Salim. Darasa la nne nitaomba muone Mwalimu Josephat. Darasa la tano Mwalimu Mwasa. Darasa la sita Mwalimu Chavila. Asanteni.
asante. Sasa tunarudisha maiki kwa MC, lakini kabla ya MC hajaanza, kuna mwanafunzi wa darasa la 4 anaitwa Furaha Nila, anaomba aende pale ofisini, kuna mzazi wake anamhitaji, kuna dharura. Furaha Nila darasa la 4 aende pale ofisini sasa hivi, kuna mzazi wake pale anatakiwa mara moja. Na MC, kinachofuata ratiba unayo. Mwenyekiti wa serikali ya Mikwambe ambaye anatakiwa tupe neno kwa ufupi kwa kuwa hayupo, awakilishwe na mwenyekiti wa serikali ya Ponde. Naomba MC mkaribishe.
Maalum. Kwa hiyo mwenyekiti wa mtaa wa Ponde, kwa sababu wote mnafanya kazi katika taaluma moja, basi karibu uweze kutoa neno fupi kwa niaba ya mwenyekiti wa mtaa wa Mikwambe. Karibu.
Asante. Mikwambe hoye! Nimejaribu kutii wito huu kwa mara yangu ya kwanza toka nimeanza kupata mamlaka haya ya serikali ya mtaa. Awali yote kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na amani, yeye ndio mwenye kutoa rehema zote wala kula hali katika harakati zote za kibinadamu. Pili ni ushukuru uongozi wa shule ya Mikwambe pamoja na kamati yake kwa ujumla, ukiwa uongozi wa serikali ya mtaa wa Mikwambe. Kwa fursa hii nilikuwa nimeomba nisiwe msemaji sana kwa sababu nadhani kuna mgeni rasmi. Kwa mahudhurio yangu lazima nitamke yafuatayo. Niwasisitize tu kwamba wazazi wenzangu kwamba elimu ndio msingi wa maisha,
Nisaidie kitu.
na hata malaika alijaribu kumsujudia Nabii Adam kwa maana kwamba elimu, ndipo alipoonekana ubora wake kwa kuwa na elimu.
Kupiga picha naenda kula.
Kwa hiyo msingi ndio msingi wa maisha, kuwa na elimu kwa kila mja. Niwaombeni tu wazazi wangu, wazazi wenzangu, tukishirikiana na walimu wa shule tujaribu kupambana na changamoto, kuwapa elimu vijana wetu kwa manufaa ya maisha yao na ya kwetu pia. MC na uongozi wa kamati ya shule, baada ya kuyazungumza haya nitakayeweza kuyazungumza hapa, nitaomba radhi niondoke, kwa sababu bado tuna vikao vya kampeni na ndio maarifa, lakini hali halisi ndio hiyo. Kuna mkutano wa kampeni Mama Samia Suluhu Hassan pale Mwembe Yanga. Kwa hiyo hata nami nikitoka hapa nitajua nifanye wapi niende kule. Kwa hiyo niwaombe tu wazazi wenzangu, tujitahidi ala kula hali vijana wetu kuwapa elimu hii kwa kupitia walimu wetu, tujenge mahusiano mazuri pamoja na walimu wetu, tuwe concentrated katika kuwahimiza kuja shuleni. Kwa haya machache, ndugu zangu, nisiwapotezee muda kwa sababu tuko nje ya muda, na wasilisha mada.
Sasa kinachofuata hapa ni risala kwa mgeni rasmi. Mwalimu mkuu ndiye atakayesoma hiyo risala. Mwalimu mkuu, karibu.
Mikwambe oye! Nimepewa nafasi ya kusoma risala fupi kwa mgeni rasmi ndugu Jerome Godwin, afisa elimu Kata ya Twangoma. Naomba nianze kwa utangulizi. Ndugu mgeni rasmi, afisa elimu yetu kata ya Twangoma, ndugu wenye viti wa serikali za mitaa, mtaa wa Mikwambe, mtaa wa Vikunai, mtaa wa Mwapemba, Changanyikeni na Ponde, ndugu viongozi wote wa dini mbalimbali mliopo katika mkutano huu, ndugu wazazi wote wa wanafunzi wa shule yetu ya msingi Mikwambe, assalamu alaikum. Bwana Yesu apewe sifa. Tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote, kwa niaba ya kamati ya shule, naomba kuchukua nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia nafasi ya kuweza kukutanika mahali hapa. Pili, naomba kuchukua nafasi hii kuwashukuru wote mliohudhuria mkutano huu. Tunasema karibuni wote katika mkutano huu. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na wajumbe wote wa mkutano huu, shule yetu ya msingi ilianzishwa rasmi mnamo mwaka wa 1976 na kupewa namba ya usajili DS 0302/029. Tangu kuanzishwa kwa shule hii, walimu wakuu waliowahi kuiongoza shule hii hadi hivi sasa ni pamoja na Mwalimu Lugome mwaka 1976 hadi mwaka 1980. Kwa wale mliokuweko wakati ule mnakumbuka. Mwalimu Saidi Mzuka mwaka 1980 hadi mwaka 1981. Mwalimu Godfrey Shauri mwaka 1981, mwaka 1988 hadi mwaka 1994. Mwalimu Godfrey Semgoja mwaka wa 1994 hadi mwaka wa 2004. Mwalimu Tyford Likanti mwaka wa 2004 hadi mwaka wa 2006. Mwalimu Matthew Kasembe mwaka wa 2006 hadi mwaka wa 2010. Mwalimu Wasiatu Mohamedi mwaka 2010 hadi mwaka 2012, ambaye alipokelewa na Mwalimu Charles Kazinduki mwaka wa 2012, ambaye ndio mimi hadi hivi sasa. Kwa sasa shule hii ina jumla ya wanafunzi wa darasa la kwanza mpaka la saba 2529, na kwa sasa tuko walimu 43. Miongoni mwa walimu hawa wa kiume ni 7, wa kike ni 36. Uongozi wa shule kwa ujumla. Ndugu mgeni rasmi, wajumbe hai wa kamati ya shule kwa sasa ni ndugu Sulemani Matwinya ambaye ni mwenyekiti, ndugu Aisha Jumanne ambaye ni makamu mwenyekiti, Mwalimu Charles Rutayuga Kazinduki ambaye ni katibu, ndugu Prudence Kashama ambaye ni mjumbe kutoka serikali ya mtaa, ndugu Ikilini Musili ni mjumbe kutoka serikali ya mtaa, ndugu Baraka Tangaro ambaye ni mwalimu wa taaluma, ndugu Baraka Swalehe Kimbanga ambaye ni mwakilishi wa walimu, ndugu Sultani Mdose ambaye ni mwakilishi wa wazazi, ndugu Sulemani Omari Ngurube ambaye ni mwakilishi wa wazazi, na ndugu Jerome Godwin ambaye ni afisa elimu wa kata yetu ya Twangoma. Pamoja na kwamba ni mgeni rasmi, lakini pia yeye ni mjumbe wa kamati ya shule. Samani za shule na miundombinu.
Kwa upande wa samani za shule, kwa sasa tunayo madawati yapatayo 461, lakini mahitaji ni 585. Kwa hiyo tuna upungufu wa madawati 189.